Ah, hehe, KINGWENDU. Mambo vipi? KINGWENDU vipi wewe? KINGWENDU, KINGWENDU. Vipi bwani? Eh? Nini? Nini? Acha utoto bwana KINGWENDU, mimi usiniletee utoto wako. Wewe toka lini umekuwa hivyo wewe KINGWENDU? Ngoja nikupepishie bwana demu wako yule. Eh? Nikupeshie demu wako yuko na mshikaji pale. Nini? Wewe KINGWENDU wewe ukoje bwana wewe? Eh? Afu una nundu. Wewe una nundu vipi wewe KINGWENDU?
Sasa unaniharibia bana bambo bana.
Ah, KINGWENDU acha utani. Eh?
Au ushaniharibia tayari. Mimi nimetoka kwa mganga mzoke nimenunua jini. Tena jini nimenunua bei mbaya kishenzi, umeliona hili?
Hii?
Eh, nimelinunua jini bei mbaya kishenzi. Masharti kwamba nisongee na mtu yoyote barabarani. Sasa unacheka nini ushaniharibia nisongee na mtu? Mimi nimenunua bonge la jini.
Ndio maana uko hutaki kuongea.
Ndio maana yake, sasa ushaniharibia maisha. Linanilinda katika maisha yangu kwamba
KINGWENDU uko wapi mpaka leo jamani KINGWENDU? Mbona uko nyumi?
niko nyuma vipi nime kununua jini?
Eh? Wewe hili jini inaweza likauzwa hivi kweli jini kama nani umenunua busho? Eh? Jini umenunua bomo la ilako sijui la lashi bonge la mdude kama huu. Jini haiwezi kupatikana kama hivi jamani KINGWENDU, unadanganywa mpaka lino? Eh?
Sasa kumbe nini sasa, kumbe nifanye nini sasa?
Tena mimi kwa hali yako wewe, mimi najua hali yako ya maisha eti jinsi ilivyo, wamekupiga 50,000.
50,000, 150,000.
Unaona sasa KINGWENDU ujinga nini?
Bo laki na nusu liwalengende.
Mambo kama haya KINGWENDU, mambo kama haya tusibaki nyume.
Eh, bibi.
Eh, unahangaika, unachukua simu yako sasa hivi mambo ya kisasa unachukua simu, simu ndio kijijo.
Eh. Mhm.
Unatafuta mule Imani Mandoto. Na kufundishi tena na uambie watu wengine siku zote za maisha.
Ndio.
Mambo kama hayo unaingia Imani Mandoto.
Ndio.
Eh? Dr. Imani Mandoto unaingia katika kwenye humu ndani kwenye simu unaingia
Kwenye akaunti ya Imani Mandoto YouTube hapo eh.
umeona?
Eh.
Unabonyezi shida yako ili umeona?
Namba 12.
Watu wengi sana wamepoteza gharama nyingi sana, wamepoteza pesa nyingi sana na wamepata hasara kubwa sana. Kuna wengine walikuwa na mali zao wameziuza, wakawaendea waganga kwamba tunahitaji mtupatie majini ya kutulinda. Waganga hao wakawapa vitu ambavyo sio sahihi na wala sio majini, kwa sababu imekuwa na tatizo kubwa sana, kwa sababu anayetafuta jini jini hamjui. Kwa hiyo ina maana anapomwendea mganga ambaye hana uwezo wa kuweza kumpa jini, anaweza akampa kitu chochote kile akamwambia ni jini. Kwa sababu kumekuwa na changamoto moja, watu wengi walishafika kwa Dr. Mandoto, unakuta mtu kapewa hirizi anaambiwa ni jini, mtu amepewa pete anaambiwa ni jini, mtu amepewa labda kifimbo anaambiwa ni jini. Tuelewane, tunapozungumzia jini tunazungumzia kiumbe halisi. Kiumbe, jini si kitu, jini ni kiumbe. Kwa hiyo unapoenda kwa mganga akakwambia kwamba amekupa jini akakupa kitu, huyo hajakupa jini. Huenda akawa amekupa ulinzi wa aina nyingine, maana anatambua kuna hirizi za kulinda watu, za kuwakinga watu, kuna vifimbo vya kuwakinga watu, kuna pete kweli za kinga za kuwakinga watu, ila hilo si jini. Jini ni kiumbe ambacho unakuwa unacho, kinakaa nyumbani kwako au kinakaa baharini. Na moja ya indicator ya kwanza au dalili ya kwanza atakayejua kama umepewa jini, umemilikishwa kweli jini, ni kitu kiumbe unachokuwa unaweza kuongea nacho, nacho kikakusemesha. Kuna watu wanaogopa kuyaona majini, lakini ni lazima uwe unayasikia sauti. Maana jini anapokuja kwako, ishara ya kwamba anakulinda na anakusimamia, ama ishara ya kwamba atakupa kitu unachokitaka, vitu viwili lazima vitokee. Kama hutoonana naye kwa sababu unamuogopa, basi ni lazima uongee naye, sauti itoke kama hivyo unavyonisikia mimi. Kwa hiyo unapokwenda kwa mganga, kama atakupa hirizi, ujue umepewa hirizi ya kinga ya kukukinga, sio jini. Kama umepewa pete, ujue umepewa pete ya kukukinga, lakini sio jini. Kama umepewa kifimbo au kitu chochote, ina maana umepewa kinga, lakini hukupewa jini. Namna ya kuweza kupata jini, kwanza ieleweke. Sio kila mganga ana uwezo wa kumpa mtu jini. Mganga mwenye uwezo wa kumpa mtu jini, kummilikisha mtu jini, iwe jini wa mali, iwe jini wa kumlinda, iwe jini wa kumpa karama, iwe jini wa kumpa nguvu, iwe jini wa kukupa cheo, iwe jini wa kukupa utawala. Jini huyo ni lazima umwendee mganga mwenye nyota saba za uganga, mwenye aliyepanda vilinge saba vya uganga, ambaye mganga mwenyewe ni kama mimi Dr. Mandoto, na nitakupa ishara ambazo utaweza kuwajua, maana si kwamba eti Tanzania nzima mganga mwenye uwezo huo ni mimi peke yangu, hapana. Wapo waganga wengi wana uwezo, lakini kuna dalili na alama nitakazokupa ili utakapowaendea uweze kugundua. Kitu cha kwanza, mganga yote anayekizi vilinge saba na amepanda nyota na ana nyota saba za uganga, utakuta ni mganga ambaye ana majoo. Ofisini kwake utakuta kuna majoo Majoho hayo yanakuwa ndio yanaashiria kwamba yeye ni mtu mtawala na ni mtu ambaye aliyekizi vilinge hivyo saba tunavyozungumza. Lakini kitu kingine utakuta ni mganga ambaye kama ni mganga wa vitabu, utakuta ana vitabu amevipanga, lakini pia ana mashelfu ambayo hayo mashelfu yanakuwa yana marashi na ameweka pete na ana vitu vya aina mbalimbali ambavyo vitakavyokuashiria. Kama ni mtu anayetumia majini utakuta kuna majambia, kuna mikuki, kuna pinde za aina mbalimbali. Ukiona vitu hivyo nao, kama ni mtu wa tunguli, tunguli zake hazikai kwenye mkoba, yani hazikai kwenye kile kijikapu, unakuta tunguli zake zinaning'inia kwenye ukuta, au tunguli zake unazikuta kwamba amezining'iniza sehemu zile, amezipamba kama vile amezipamba kwenye ukuta namna hii. Hiyo ni dalili ya nyingine. Lakini dalili nyingine, anapowaita majini wake, majini wake anakuwa hapandishi akiwa amejifunika kitambaa cheupe, cheusi au chekundu. Au unakuta amevaa yale majoho yake na anapandisha majini akiwa kama hivi nilivyo mimi, anakuwa hajifuniki. Ukikuta mganga anapandisha majini kisha anajifunika kitambaa, uwe na uhakika huyo ni mganga mwenye nyota chache za uganga na hana uwezo wa kuweza kukuitia na kukumilikisha majini. Lakini pia dalili kubwa ambayo ni ya mwisho kabisa, majini atakayekuitia hapandishi yeye, yanakuwa ni majini yanayokuja, unaweza kuyaona na unaweza kuongea nayo, ama unaweza kusikia sauti, na sauti hiyo anakuwa haitoi yeye mganga, inakuwa inatoka katika sehemu kwenye chumba au katika sehemu kwenye mti au baharini. Ukiona hivyo, uwe na uhakika huyo ni mganga aliyokizi vilinge hivyo saba na ana nyota saba za uganga, na anaweza kukusaidia jambo lako, anaweza kukumilikisha jini ambaye atakaweza kukusaidia kwenye ulinzi, kwenye kupata mali, kwenye kupata cheo, kwenye kupata utawala, kwenye kupata jambo lolote unalokuwa unalitaka. Usije ukamwendea mganga anakuambia anakupa jini, alafu kapandisha majini wa kichwa anaseja hivi. Hapana. Asije ukamwendea mganga anakuambia anakupa jini, alafu anakupiga, anapiga manyanga, anacheza au anasoma, alafu anapandisha yeye. Hapana. Majini wa hivyo ni majini wa tiba, wanaweza kukusaidia kwenye matibabu, kukuelekeza dawa, kwenye kukusaidia kukupa kinga kama hivyo hirizi, kama hivyo pete. Majini yao wanaweza, lakini majini kumiliki jini kwenyewe ni lazima muende sehemu ambako utasemeshwa na kitu, si huyo mganga. Utasikia sauti ya majini, utapewa salamu na utawaona ikiwezekana. Na kuona majini ni hiari yako wewe mwenyewe ambaye unaotaka huyo jini. Lakini jini kama haumuogopi ni lazima uonane naye. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto. Usipoteze pesa zako kwenda kwa waganga wasioweza kazi. Kama una shida ya kupata jini wa mali, jini wa kukupa cheo, jini wa kukumiliki kulinda, jini wa kukupa chochote unachokihitaji, kukupitisha sehemu ngumu ambazo unashindwa kupita, jini ambaye atakufanya karama yako, kipaji chako uweze kuwa na miujiza, uweze kuwa na karama. Maana ieleweke, kuna majini maalum kwa ajili ya kukupa karama ulizokuwa nazo unazotaka kufanya. Kama unataka kufanya karama yote, nione mimi Dr. Imani Mandoto, ama nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine 0763 38 18 85. Lakini nakuomba uendelee pia kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata elimu mbalimbali kadri ninavyokuwa ninaziweka. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.
Aya we, nimeshapigwa.
Eh.
Haki ya Mungu nimeshadhulumiwa. Basi ngoja niende nikadai hela yangu haki ya Mungu. Kumbe haipo mambo yangu, ngoja nikachukua hela yangu no.
Ukawadao hapa kutoa mshipo.
Eh. Ye, sasa nifanyeje?
Ndio hivi sasa.
Basi tena ujinga wangu nishasamee. Haki ya Mungu.